Ya hisa za mtu ambaye ni Mtanzania. Dnata inamilikiwa kwa asilimia 100 na serikali na hivyo haikustahiki kupewa mkataba wala leseni ya kutoa huduma kwa ndege, na ndiyo maana Mamlaka ya Anga Tanzania TCAA imewakatalia kuwapa leseni na hivyo kulazimika kusajili kampuni tanzu yenye hisa za mwenyeji tunavyoelezwa. TCAA wenyewe, yaani Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, kupitia mkurugenzi mkuu wake ndugu Hamza Johari, imeeleza kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi, nafikiri mmeona, wamenukuliwa katika News 24 South Africa, wamenukuliwa katika Citizen na Mwananchi hapa Tanzania, kwamba Dnata haikuwa na leseni na haina sifa ya kupewa leseni, na kwa hivyo serikali ya Zanzibar haikupaswa kuingia mkataba nao, kwa sababu mkataba ulioingiwa uliingiwa na Dnata ile International kabla ya usajili wa hii Dnata Zanzibar, mkataba wa concession. Ni mwezi uliopita tu ndio Dnata Zanzibar, ikiwa ni kampuni tanzu ya kampuni ya Dnata ya kimataifa, imepewa leseni na TCAA, na tangazo lake lilikuwa public, mmeliona. Suala hapa ni kuwa kwa nini serikali iliingia mkataba na kampuni ya Dnata ya kimataifa ambayo haikuwa na leseni na hata sasa haina leseni? Na kama nilivyosema, sio haina leseni, haina sifa hata za kupewa leseni, sababu haina local mwenye hisa asilimia 35 kama kanuni zinavyo au sheria inavyotaka. Ifahamike kwamba mbele ya macho ya sheria, kampuni ya kimataifa ya Dnata yenye makao makuu Dubai na kampuni ya Dnata Zanzibar iliyopewa leseni na TCAA mwezi uliopita ni wahusika wawili tofauti kisheria. They are two different legal entities. Suala muhimu hapa ni je, waliohusika na maamuzi haya wakati wanaingia mkataba na Dnata hawakuzijua sheria na kanuni hizi ambao wao ndio wasimamizi? Nimesema sisi kazi yetu leo naibua maswali tutaka majibu. Sita, pametolewa hoja kwamba kampuni mbili zilizopo zimeshindwa kutoa huduma kwa viwango vinavyostahiki na kwa hivyo palikuwa na ulazima wa kutafuta kampuni ya kimataifa yenye hadhi. Nimesikia hoja hiyo. Hapo hapo pametolewa hoja kwamba Dnata imekubali kutoa malipo concession zaidi kwa serikali ambayo ni asilimia 12 badala ya asilimia 8 wanayotoa kampuni zinazotoa huduma hivi sasa. Maswali yanayohitaji majibu ni hayo: malalamiko ya kutoridhika na huduma yalitolewa na nani kati ya wahusika? Na wahusika ni nani? Ni aidha mashirika ya ndege yanayohudumiwa, TCAA kama regulators, shirika la International Civil Aviation Organization ICAO au IATA. Na kama palihitajika kuinua huduma hizo, tuseme zilikuwa chini ya kiwango kama inavyodaiwa, palihitajika kuinua huduma hizo, kwa nini kufanyike njama za kuwatoa waliopo sasa kwa kuvunja sheria, kanuni na taratibu zote, badala ya serikali kupitia Zanzibar Airport Authority, mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, kukaa na kampuni hizo na kuzitaka zitafute wabia wa kimataifa wenye hadhi inayotakiwa? Dunia ndio inavyofanyika mambo hayo, unapotaka kukuza watu wako wa ndani. Hata hao tunawataka wamefikia huko kwa sababu serikali zao ziliwapa nafasi na zikawasaidia. Na kuhusiana na malipo ya concession kufikia asilimia 12, je, serikali ilikaa na kampuni za Kizanzibari zinazotoa huduma hivi sasa na kuwataka waongeze concession hiyo wakakataa? Maana mnaweza kututajia kwamba tumeongezeka kwa sasa. Hawa katika kuwakuza watu wako mwenyewe uliwaambia waongeze wakakataa? Maswali haya ni mbali na hoja nyingine kwamba unapoipa kampuni ya nje haki ya kipekee exclusivity ya kuhudumia Terminal 3, bila shaka unaipa upendeleo, yani advantage, utakaoongeza faida kwao, na kwa hivyo kuongeza concession haiwezi kuwa tatizo kwao. Hii ni tofauti na hali ya sasa ambapo kuna kampuni mbili zinazoshindana.
Saba, mbali na kampuni zinazohudumia ndege, ground handlers, Dnata pia kama nilivyosema pale mwanzo imepewa haki ya kipekee, yani exclusivity, katika kazi ya utoaji huduma na uendeshaji wa maduka ndani ya Terminal 3 peke yao. Hoja wanayouliza wananchi ni kwamba wale Wazanzibari ambao wamekuwa wakitoa huduma za kuendesha maduka ndani ya uwanja wa ndege wa Zanzibar kwa zaidi ya miaka 15 sasa, tena katika hali ngumu ya Terminal 2 tunaijua sote, hawana haki ya kufikiriwa kutoa huduma na kuendesha maduka katika Terminal 3 ambako sasa ndiko wasafiri wa ndege za kimataifa watapokuwa wanahudumiwa. Ni kwa nini serikali haikuona haja ya kuweka masharti kwa Dnata kuwazingatia wazalendo hao waliofanya kazi hii kwa miaka yote hii? Je, huku kweli ndiko kuwajali Wazanzibari? Maswali yetu hapa. Wananchi wana haki ya kupata majibu ya wazi na ya kutosheleza katika sakata hili lote la uwanja wa ndege. Hoja ya tatu, ukodishwaji wa visiwa. Katika ukodishwaji wa visiwa, pamoja na kuwepo timu ya wasimamizi wa ukodishaji na pia kutolewa utetezi, tena ukiambatana na hasira, lakini bado kuna maswali na hoja za msingi ambazo haziashirii dalili njema. Miongoni mwa maswali na hoja hizo ni kama zifuatazo. Mwanzo, tuliambiwa kupitia taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa ZIPA ndugu Sharif Ali Sharif aliyoitoa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2021 kwamba katika kuamua washindi wa zabuni za ukodishwaji wa visiwa vigezo vitano vilizingatiwa, na naomba mwenye kutaka clip hii bado ipo YouTube, mimi mpaka jana nimeiangalia tena. Vigezo walivyovitaja ni vinne, vitano. Cha kwanza, uwezo wa mwekezaji. Cha pili, uwekezaji wenye tija kwa taifa. Cha tatu, kiwango cha mtaji wa uwekezaji. Cha nne, uwekezaji wenye kuzingatia hifadhi ya mazingira na ushirikishwaji wa wananchi. Na tano, kiwango cha malipo ya awali, lease acquisitions cost, ambazo mwenyewe alisema wenyewe wanapoziita huko ati mahari. Suala la kwanza, nasema gazeti kuhoji shule, tutaka majibu sisi. Suala la kwanza na ndio la msingi kabisa katika suala la ukodishaji wa visiwa ni kwamba iwapo walizingatia hoja ya ushirikishwaji wa wananchi ambayo ni kigezo namba 4 alichokisema mwenyewe mkurugenzi mtendaji wa ZIPA, je, vipi tena tulishuhudia wananchi wa maeneo husika wakitoka hadharani kupinga ukodishwaji wa visiwa hivyo? Ndio palikuwa na ushirikishwaji hapo? Na uzuri wake wananchi hawa siku hizi kuna raha, mpo wengi ni waandishi, wameita waandishi, wamerekodiwa, mambo yao yako hadharani. Pili, ndugu Sharifu alitaja malipo yote yaliyofanywa hadi wakati anatoa tangazo hilo kwa ukodishaji wa visiwa 9 alivyotangaza siku hiyo ni dola milioni 8, na akasema malipo yakikamilika zitakuwa ni dola milioni 12. Fedha hizo hata zikikamilika zitakuwa sawa na shilingi bilioni 27.6 za Tanzania. Suala linalokuja ni kwamba hivi serikali imeona thamani ya kiasi hicho cha fedha cha shilingi bilioni 27.6 tena kwa kukodishwa kwa muda ambao hatukutajiwa, zinalingana na gharama watakaolipwa wananchi wa Zanzibar kwa kutokuwa na haki na visiwa hivyo kwa kipindi chote ambacho vitakuwa viko chini waliokodishwa. Swala jingine ni je, visiwa hivyo vimekodishwa kwa miaka mingapi? Ni miaka 33, 66 au 99? Haya ndio maswali ambayo bado hayaweki wazi, tunahitaji majibu. Tatu, wakati anataja majina ya kampuni zilizokodishwa visiwa hivyo, ndugu Sharifu alikuwa akiainisha zile kampuni zinazomilikiwa na aliyowaita wazawa au wazalendo. Alikuwa akifika kampuni anasema hii ya wazawa, hii ya wazalendo.
Tafsiri yake ni kwamba zile ambazo hakuzitaja maana yake ni za wageni au wawekezaji. Suala ni kwamba kwa hizi kampuni nyingine alizozitaja, kwa mfano Changuu Lodge Limited iliyopewa kisiwa cha Changuu, Bawe Retreat Limited iliyopewa kisiwa cha Bawe, East Africa Investment Mauritius Limited iliyopewa kisiwa cha Misali na Tulia Zanzibar Beach Resort iliyopewa visiwa viwili vya Pamunda A na Pamunda B. Ni nani hao wamiliki wake wa kigeni? Kwa hiyo wananchi wa Zanzibar sitajua. Unapotoa ardhi na hasa visiwa, unatoa sehemu ya sovereignty yako. Wananchi wana haki ya kujua hawalokodishwa kampuni hizi wenyewe nani? Kwani haiwekwi wazi? Na hasa kwa suala ambalo tayari watu wanalihoji, tungetegemea wazi katika mambo hayo. Nne, kutokuwepo mchakato wa wazi wa tathmini za zabuni na uchaguzi wa walioshinda zabuni. Juzi tuliambiwa kwamba zilitangazwa, ndio zilitangazwa, lakini baada ya hapo huo utaratibu wa kuchuja, kutathmini na kuamua, mbona hatukuwekewa wazi? Tukaambiwa zilikuwa katika kisiwa hichi zilikuwa kampuni idadi hii na hii alitoa gharama hizi, mtaji wake huu, kwa mujibu wa vigezo vyao vitano walikuwa wametutajia. Mbona hatukuwekewa wazi kama ilivyowekewa mwanzo pale mwanzo, tupekewa wazi pale mwanzo? Tano, na hili ni kubwa sana, mpango huo kusimamiwa na ZIPA ambayo haina uwezo kisheria kusimamia ukodishwaji wa ardhi, na ni jambo ambalo ni kinyume na sheria ya ardhi na sheria ya ZIPA yenyewe. Mamlaka aliyovishwa mkurugenzi mtendaji wa ZIPA katika ukodishwaji wa visiwa yanaibua maswali na hoja nyingi, na serikali ina wajibu wa kuwapa wananchi wanaohoji majibu ya wazi na yenye kujitosheleza. Sita, katika utetezi ambao umekuwa ukitolewa katika swali la visiwa, kumekuwa na majibu kwamba serikali ya sasa sio ya kwanza kuanza kukodisha visiwa na kufikia kutajwa baadhi ya visiwa vilivyokodishwa huko nyuma. Hapa suala letu ni kwamba hata kama ilifanyika hivyo na tuseme na huko nyuma taratibu hazikufuatwa, je, makosa mawili yanafanya jambo moja kuwa halali? Huwezi kujitetea kwa hoja hiyo. Huu ni utetezi wa aina gani? Hoja ya nne, siwachoshe na karibia kumaliza. Miradi ya ujenzi wa masoko ya Chuini, Mwanakwerekwe na Jumbi. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na serikali, miradi ya ujenzi wa masoko hayo hautumii fedha za serikali bali fedha za wawekezaji binafsi. Pale mwanzo mnakumbuka nilikwambia hata ukiamua binafsi kwa PPP bado wanaokuja kulipa ni wananchi kupitia kodi zao. Miradi yote hii mitatu ina harufu kali ya ufisadi, na kwa sababu hiyo wananchi wana haki ya kupewa majibu ya wazi na yenye kujitosheleza. Hapa mnaweza mkajiuliza, mbona moja kwa moja nimesema ufisadi? Nazo tunazo hoja zetu ACT Wazalendo. Miongoni mwa mambo yanayoacha maswali ni yafuatayo katika swala hili. Kwanza, katika kuandaa miradi hiyo, serikali ilipaswa kujua mahitaji yake, ubora unaohitajika na gharama za ujenzi kabla ya kuwaalika wawekezaji binafsi, kama nilivyosema pale mwanzo katika kadhia nyingine nitaja katika kadhia ya barabara. Unapoalika lazima kwanza wewe useme specification zako za unachokihitaji. Kwa kukosekana uwazi katika thamani, gharama za ujenzi wa masoko hayo umekuwa mkubwa kupindukia. Kwa mfano, soko la Chuini shilingi bilioni 36. Bilioni 36. Mwanakwerekwe bilioni 46 na Jumbi zaidi ya bilioni 30. Zinaonyesha wazi kuwa ni kubwa kupitiliza. Mfano wa karibu wa miradi kama hiyo ambayo imejengwa kwa gharama ndogo zaidi ni ujenzi wa soko la Kisutu Dar es Salaam hapa miaka miwili iliyopita, ambao uligharimu si zaidi ya bilioni 14, ukiwa na ghorofa 4 pamoja na sehemu ya chini ya kuegeshea magari. Soko kuu la Mwanza lililojengwa miaka 3 iliyopita lilijengwa kwa gharama isiyozidi bilioni 24, na soko la Job Ndugai Dodoma lililojengwa kwa gharama ya chini kuliko masoko ya Zanzibar. Sasa haya makubwa tunayoyajua gharama ni hizi. Zanzibar tunaambiwa bilioni 36, bilioni 46. Na bahati katika hili mnakumbuka public inajua kwa sababu clip yake iko hadharani walipokwenda kukagua. Pili, serikali ilipaswa kutoa mwaliko wa wazi kwa wawekezaji wote wenye uwezo. Sheria ya manunuzi ya umma na hata ile ya Public Private Partnership, yani PPP, zinataka uwazi na ushindani na ipatikane thamani kwa fedha zitakazotumika, yani value for money. Kukosekana kwa uwazi na uadilifu kumepelekea masoko yote hayo kupata wawekezaji wasio na uwezo kifedha. Kwa bahati, hili limeshuhudiwa na umma wote kupitia ziara zilizofanywa na makamu wa pili wa rais kwenye maeneo ya masoko hayo ambayo ilisemwa kwamba ujenzi unaendelea, lakini tukaona kilichokuwa ndani na makamu wa pili akatuonesha kupitia ziara yake. Ni aibu kubwa kwa serikali kuingia katika mikataba na wawekezaji wasio na uwezo kwa miradi mikubwa kama hiyo na inayogusa maisha ya watu moja kwa moja. Je, ni nani waliokuwa nyuma miradi hii ya masoko na ambao kwa hali ilivyo sasa bila shaka kuna ufisadi mkubwa nyuma yake? Hili kama alivyosema, tumekwenda moja kwa moja kutuhumu ufisadi kwa sababu wenyewe wakubwa wamekwenda kukagua, wamethibitisha hakuna kinachoendelea. Nani aliwaidhinisha? Na ni kwa nini bado wakuu wa serikali wanashindwa kuwawajibisha hata baada ya kuonesha kufeli kutekeleza masharti waliokuwa wamepewa? Tatu, kuchelewa na kusuasua ujenzi wa miradi hiyo mitatu ni fedheha kubwa, lakini zaidi ni mateso makubwa kwa wananchi waliokuwa wakitumia masoko yaliyovunjwa ya Mwanakwerekwe na Jumbi. Hivyo, mbali ya serikali kuwajibika kuwapa majibu wananchi, inawajibika pia kuwafidia kwa hasara kubwa na usumbufu waliopata. Hoja ya tano ambayo ndio hoja ya mwisho kwa leo, uuzaji wa nyumba za Mji Mkongwe. Uuzaji wa nyumba za Mji Mkongwe, hasa nyumba za serikali, umegubikwa na kukosekana uwazi, maamuzi ya ubabaishaji na kukosekana uadilifu. Ingawa awali yalitolewa matangazo kukaribisha ununuzi, lakini baada ya hapo kila kitu kimekuwa siri na kupelekea maswali mengi yasiyo na majibu. Miongoni mwa maswali yanayohitaji majibu ni kama ifuatavyo. Mwanzo, wangapi waliomba kununua nyumba hizo na bei iliyotolewa na kila mmoja? Wananchi wana haki ya kujua. Pili, vigezo vilivyotumika katika kuwabariki waliouziwa nyumba hizo. Wananchi wana haki ya kujua. Tatu, kiasi cha fedha kilichopatikana. Wananchi wana haki ya kujua. Nne, je, maslahi ya umma yamezingatiwa? Ni muhimu kupata majibu ya maswali hayo kwa vile zipo hoja kwamba baadhi ya nyumba wameuziwa watu ambao hawakuomba kuuziwa. Kwa mfano, nyumba kama iliyokuwa inatumiwa na shirika la nyumba ipo hapa jirani tu, waliouziwa mwanzo walipewa kwa bei ya chini sana, haijulikani kwa vigezo gani, lakini baadaye wakapokonywa na serikali kwa kisingizio kwa wamepewa kwa bahati mbaya na kuuziwa mtu ambaye hakuomba na haijulikani kwa kiasi gani. Lakini zaidi, ofisi za serikali zilizohamishwa katika nyumba zilizouzwa zimehamishwa bila maandalizi ya uhakika na hivyo kuathiri utendaji wa kazi zao. Kwa sababu hiyo, serikali lazima itoe majibu ya kutosha juu ya kadhia hizo na mazingira yake. Katika hili la nyumba za Mji Mkongwe, Jambo ambalo limezua maswali makubwa na kuwashangaza wananchi wengi ni lile linalohusu skuli ya Tumekuja. Skuli hii yenye historia kubwa Zanzibar imetangaziwa kupewa mwekezaji eti kwa hoja kwamba ni mbovu na ni hatari kwa wanafunzi. Wanafunzi wameonekana wakihamishwa na madeski yao. Badala yake tunaambiwa mwekezaji aliyepewa skuli hiyo atajenga madarasa 40 katika eneo la Mwembeladu. Na juzi tumeona tayari kuna makabidhiano tunavyoambiwa ya eneo la kujengwa madarasa 40. Hivi kweli ndio wenye mamlaka wamechoka kufikiri kiasi hichi? Tunajiuliza sisi ACT Wazalendo na wananchi wanajiuliza kwamba leo hatujui kutofautisha thamani ya eneo kama la Shangani linalokabiliana na bahari, kwa lugha za wenzetu wangesema ni prime location, na eneo kama la Mwembeladu. Hivyo tulizane kweli, wenye nyumba zao katika hao wanafanya maamuzi, na wengi wanazo katika maeneo ya karibu na bahari, wakiambiwa watoe nyumba zao wakajengewe Mwembeladu watakubali? Hivi serikali imeshindwa kuwa na fedha za kulitengeneza na kulitumia jengo hilo na kulitunza jengo hilo la skuli ya Tumekuja? Na iwapo mwekezaji huyo ana mapenzi makubwa na Zanzibar, kwa nini asiitengeneze skuli ya Tumekuja na kuwakabidhi serikali iendelee kutumika kama skuli? Hivi maeneo ya uwekezaji kama ilibidi lazima apewe yamemalizika hadi tutoe skuli kugeuzwa hoteli? Tena skuli za kihistoria kwa Zanzibar. Fikiria wewe aje mgeni leo umuoneshe kwamba skuli za mwanzo za Zanzibar ni kama skuli ya Tumekuja, inaifaharisha kiasi gani nchi yenu na historia yake. Ni kama leo umchukue mtu umpeleke katika skuli za mwanzo hapa mjini, skuli ya Benbela ambayo ilikuwa miaka hiyo ikiitwa Government Boys Secondary School. Ukipita pale nje mnaona kumebandikwa kibango, imejengwa 1923. Fahari ya Zanzibar na historia yake ni ile kwamba 1923 Zanzibar ina skuli ya kifahari kama ile. Leo tunazigeuza hoteli. Vizazi vyetu vitakuja kujifaharisha na nini katika historia yetu? Lakini zaidi tunasema ni taifa gani hili lisilothamini urithi wake wa historia? Maswali haya yanaulizwa huko skuli nyingine mbili za Darajani na Vikokotoni nazo zikiwa hazijulikani hatima yake. Serikali inapaswa iseme, je, aliyepewa skuli ya Tumekuja, nimesema maswali na hili swala jingine. Serikali inapaswa iseme na ituambie, je, aliyepewa skuli ya Tumekuja na aliyepewa nyumba iliyokuwa shirika la nyumba siye mtu huyo huyo? Je, hakuna mpango wa kuunganisha majengo hayo na kuyafanya hoteli moja? Haya ni maswali ambayo wananchi wanahitaji majibu yake tena ya kutosheleza. Hitimisho. Awali kabisa katika maelezo ya utangulizi tumesema kwamba madhumuni ya kuitisha mkutano huu na waandishi wa habari ni kutekeleza wajibu tuliobebeshwa na katiba ya Zanzibar. Tumezitaja na kuzinukuu ibara ya 5, ibara ya 9, ibara ya 10 na ibara ya 23 za katiba ya Zanzibar. Katika ibara hizo tumesisitizwa kwamba Zanzibar inapaswa kuheshimu utawala wa sheria, haki za binadamu, usawa, amani, haki na uadilifu. Tumesisitizwa kwamba mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana na katiba utatoka kwa wananchi wenyewe, na ndio maana tuna haki ya kuhoji. Tumesisitizwa katika ibara hizo kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha tunasimamia uhuru, mamlaka, ardhi, umoja, maliasili, mali ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu na kuendesha uchumi wa Zanzibar kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa letu. Hili ni muhimu sana watu. Unajua tuna tatizo nchi wa katiba tunaichukulia kawaida, hata hatuisomi. Tumebebeshwa dhamana tuliopo hii kwa uamuzi wa hali ya baadaye kwamba sisi ni dhamana, ni amana tumebeba kwa niaba ya vizazi vinavyokuja. Kwa hivyo kama hatusimamii hilo, tunavuruga hatima ya nchi yetu. Hayo ni matakwa ya katiba ya Zanzibar, inataka tusimamie. Na kwa namna ya pekee katika katiba vifungu vilivyotaja, tumesisitizwa kwamba vyeo vyote vya madaraka ni dhamana na vipo kwa faida na manufaa ya umma, na kwamba wale wote walio na madaraka watawajibika ama moja kwa moja kwa umma au kupitia vyombo vya uwakilishi. Sisi ACT Wazalendo leo tumetekeleza wajibu wetu wa kikatiba kama wananchi wa Zanzibar, lakini pia kama chama ambacho Wazanzibari wanakitegemea kisimamie hoja zao. Tumeibua maswali haya ambayo yanahitaji majibu na sio kejeli au vitisho. Tunasema ile vitisho maana imekuwa kawaida, sio ukihoji unaambiwa unataka kuvuruga amani, kutisha tu, kutaka kunyamazisha watu. Katika nchi ya kidemokrasi kuhojiana ni mambo ya kawaida. Watu kusema kwamba watatia pamba masikioni kwenye masuala yanayohusu umma na yanayohusu katiba na sheria si hekima wala si busara za uongozi. Unapokuwekwa pahala kwa niaba ya watu, huwezi kusema utatia pamba masikioni. Una wajibu wa kusikiliza unaowaongoza. Katiba, sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ndiyo miongozo ya kuongoza na kuendesha nchi. Tumalizie kwa kurudia kwamba wajibu wetu wananchi ni kuhoji na kusimamia uwajibikaji kutoka kwa walio kwenye mamlaka. Ni wajibu wa walio kwenye mamlaka kutoa majibu na kuwajibika kwa wananchi. Iwapo tuna nia na utashi, muda wa kusawazisha haya bado upo. Nawashukuru sana kwa kutusikiliza. Asanteni sana.